Kijana Maskini na Safari ya Mafanikio. Karibu sana kwenye Tunu za Kiswahili, mahali ambapo simulizi, hadithi na methali zenye mafunzo hukusanyiwa kwa ajili ya familia nzima. Leo nakusimulia hadithi ya kusisimua yenye mafunzo makubwa, hadithi ya kijana maskini aliyeamua kupambana na hali ya maisha na kuanza safari ya kufanikisha ndoto zake. Kabla hatujaanza, tafadhali usisahau kusubscribe kwenye Tunu za Kiswahili, kubonyeza alama ya kengele na kupenda video hii ili tuendelee kukuletea simulizi bora zaidi kila siku. Sasa tuanze safari hii ya ajabu. Kulikuwa na kijiji kidogo kando ya mlima, kijiji kilichojulikana kwa mashamba yake ya mahindi, migomba na mashamba ya kahawa yaliyopanda kwa mpangilio kwenye vilima vya kijani. Kijiji hiki kilikuwa na nyumba za udongo, paa za nyasi na baadhi za bati zilizochakaa. Ndani ya kijiji hiki aliishi kijana aitwaye Amani. Amani alikuwa na umri wa miaka 18, bado mchanga, lakini macho yake yalibeba ndoto kubwa kuliko kijiji kizima. Amani alikuwa yatima. Wazazi wake walifariki alipokuwa mdogo sana. Mama yake alifariki kwa ugonjwa alipokuwa na miaka 5 tu, na baba yake alifariki miaka michache baadaye kutokana na ajali ya shambani. Baada ya hapo, Amani alilelewa na bibi yake mzee, Bi Zawadi, mwanamke aliyejaa hekima lakini maskini sana. Walikuwa wanaishi kwenye kibanda kidogo chenye paa la nyasi zilizochakaa na mara nyingi walilala njaa. Lakini kila mara bibi yake alikuwa akimwambia, "Usikate tamaa, mjukuu wangu. Maskini sio laana, ni changamoto ya kuonesha nguvu zako. Ndoto zako ndizo silaha yako." Amani alikuwa akitembea kila siku umbali mrefu kwenda kuchota maji kisimani, kubeba kuni msituni na kusaidia majirani ili wapate kumlipa kwa chakula. Lakini moyoni alikuwa na kiu ya elimu. Shule ilikuwa mbali na mara nyingi hakuwa na karo ya kulipa, viatu vya kuvaa wala vitabu vya kuandikia. Wenzake walimcheka, walimuita maskini duni, lakini Amani alijua anataka zaidi. Alikaa usiku akitazama nyota na kujiuliza, kwa nini maisha yangu ni hivi? Kwa nini siwezi kubadilisha hali yangu? Siku moja baada ya kazi ngumu shambani, Amani alikaa kando ya mto na kuzungumza kimoyomoyo, nataka kuondoka hapa. Nataka kuonyesha dunia kuwa hata maskini anaweza kufanikisha ndoto. Aliweka mawe matatu kando yake na kusema, jiwe la kwanza ni imani, jiwe la pili ni bidii, jiwe la tatu ni matumaini. Hizi ndizo nguzo zangu. Bibi yake alipoona mwanga huo machoni mwa Amani, alimwambia hadithi za zamani za vijana waliopigana na umasikini na kufanikisha ndoto zao. Amani, alisema bibi yake, ukiwa na nidhamu na moyo safi, dunia itakupa nafasi. Usione giza, tafuta taa. Maneno haya yalikaa ndani ya moyo wa kijana huyo. Safari yake ya mafanikio ilianza pale pale. Alianza kufanya kazi ndogo ndogo kijijini, kuchimba mashimo ya miti, kulima mashamba ya watu, kufyeka nyasi na hata kubeba mizigo sokoni. Kila senti aliyopata aliweka akiba ndogo. Badala ya kutumia kununua vitu vidogo vidogo, alianza kutafuta njia ya kulipia karo ya shule. Ilimchukua miezi mingi, lakini hatimaye aliweza kujiunga tena na shule ya sekondari akiwa na matumaini makubwa. Katika shule, maisha hayakuwa rahisi. Mara nyingi Amani alikuwa na sare zilizochakaa, alikaa darasani bila chakula cha mchana, lakini akili yake ilikuwa makini kuliko wengine. Aliuliza maswali mengi, aliandika kwa bidii na alipenda kusoma vitabu vya ziada alivyokopa kutoka kwa walimu wake. Walimu wake waligundua ari yake na wakaanza kumpa msaada wa vitabu na wakati mwingine hata kula chakula. Licha ya changamoto, Amani alianza kufaulu vizuri. Mara nyingi alikuja wa kwanza darasani. Vijana waliokuwa wakimcheka awali sasa walianza kumheshimu. Walimu wake walimwona kama mfano wa kuigwa, lakini changamoto hazikuisha. Mara nyingine bibi yake alikuwa akiumwa na Amani alilazimika kukosa shule ili kumtunza. Mara nyingine alilazimika kuacha masomo kwa wiki kadhaa kufanya kazi ndogo za kulipia dawa au chakula. Lakini kila aliporudi hakuwahi kukata tamaa. Siku moja kijijini kulikuwa na mkutano mkubwa. Mgeni kutoka mjini, mfanyabiashara maarufu aliyejulikana kwa kusaidia vijana wenye bidii, alifika. Alizungumza kuhusu umuhimu wa elimu na bidii. Alisema, natafuta kijana mmoja mwenye ndoto na ari ya kusoma, ambaye niko tayari kumsaidia kusonga mbele. Wanakijiji walipendekeza majina, lakini walimu walimpendekeza Amani. Aliposimama mbele ya hadhara, macho yake yalijaa hofu, lakini moyo wake ulikuwa thabiti. Alieleza maisha yake, umasikini wake na ndoto zake. Nataka kusoma hadi chuo kikuu, nataka kurudi kijijini kwangu na kusaidia wengine. Sitaki watoto wenzangu wapitie mateso kama yangu. Kauli hiyo iliigusa mioyo ya wengi, na yule mfanyabiashara akasema, nitakufadhili safari yako ya elimu. Kuanzia hapo maisha ya Amani yalianza kubadilika.
Alipata msaada wa karo, vitabu na hata nguo. Alihisi kana kwamba ndoto zake zilianza kupata mabawa ya kweli. Lakini safari haikuwa rahisi hata baada ya msaada huo. Kulikuwa na wivu kutoka kwa baadhi ya wanafunzi, kulikuwa na changamoto za moyo wake kuendelea kushikilia nidhamu, kulikuwa na hofu ya kutoshinda mitihani. Lakini kila mara alikumbuka maneno ya bibi yake: imani, bidii na matumaini. Safari hii ilikuwa mwanzo tu wa mapambano marefu. Kila hatua aliyopiga, kila changamoto aliyoshinda ilikuwa ngazi ya kuelekea ndoto zake. Na hapa ndipo hadithi hii inafikia mwisho wa sehemu ya kwanza. Asante kwa kusikiliza simulizi hii kutoka Tunu za Kiswahili. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili hadithi hizi ziendelee kufika mbali zaidi na kufundisha vizazi vijavyo. Tazama sehemu inayofuata ili uone Amani ataendelea vipi katika safari yake ya mafanikio.